Hi guys, mambo vipi? Karibu tena kwenye chaneli yangu, na leo tunaenda kuonyesha jinsi ya kutumia bamia, jeli ya bamia kama inavyoonekana hapo. Kwa wale wasiojua bamia, bamia inaonekana hivi, naamini wengi wetu tunaifahamu. Hatua ya kwanza, utakata bamia zako ndogo ndogo, piece ndogo ndogo, na utakata bamia nyingi kulingana na wingi wa nywele zako. Nikimaanisha kama una nywele chache basi unaweza ukatumia bamia 8, 9 zinatosha, lakini kama nywele zako ni nyingi unaweza ukaweka 10 mpaka 15. Baada ya kukata bamia zako ndogo ndogo kama hivyo, utaweka kwenye sufuria, alafu hatua inayofuata utaweka maji. Maji usiweke mengi sana, weka tu kiasi ili upate jeli nzito. Baada ya hapo utachemsha kwa dakika 10 mpaka 15, itakuwa tayari. Na baada ya kuchemsha, acha kwanza maji yako yapoe, na yakisha poa, hatua inafuata tunayachuja ili kuondoa particles au hizo bamia ambazo hatutumii, tunahitaji tu jeli yake kama hiyo inayoonekana hapo. Na hiyo hapo ndo jeli yetu ya bamia ambayo tunaenda kutumia siku ya leo. Na baada ya hapo utaweka kwenye kibobo ambacho utatumia kupakia kichwani kwako. Ukiweka kwenye kibobo inakuwa ni rahisi sana kwa wewe kupaka kwenye kichwa chako. Bamia ina faida nyingi sana kwenye nywele. Kwanza inakuza nywele, inafanya nywele zako zinakuwa laini. Kwa wale ambao nywele zetu ni ngumu, huwezi kuzichana kwa urahisi, basi ukiweka jeli hii nywele zako utakuwa unachana kwa urahisi na nywele zako utakuwa zinakuwa na zina shine. Jeli hii tunapaka kwenye nywele ambazo ni safi kama zangu hapo nimetoka kuziosha, na utapaka kwa mafungu mafungu. Utakata kipande cha mstari na utaanza kupaka. Utapaka kuanzia kwenye ngozi mpaka kwenye ncha ya nywele zako. Na wakati unapaka utakuwa unapitisha hivyo mkono kabla ya kuchana. Ukipitisha hivyo mkono unaondoa kama zimejifunga funga, unaondoa na mkono, na baada ya hapo ukija kupitisha kichana inakuwa ni rahisi sana kwa wewe kuchana nywele zako. Na hii yote ni bamia inafanya kazi hiyo. Kwa hiyo kwa wale ambao nywele zao zimekuwa ngumu, nywele zako ni kavu, unaweza kutumia jeli ya bamia, ni nzuri sana, inakuza, inajaza na inasaidia sana nywele zetu. Baada ya hapo ukishafanya hivyo, utasuka butu au utafunga kwa namna yoyote ile wewe ambayo unaweza, lakini kama utaweza una twist nywele zako kama hivyo mimi hapo ninavyo twist. Kama umependa video yangu mpaka hapa, kumbuka kulike, kucomment na kusubscribe, kujiunga na channel yangu. Lakini kwa wale ambao wanapenda jinsi ya kutunza nywele zao kutumia vitu vya asili, kuna group la nywele. Kama utapenda nitaandika namba hapo chini kwenye description, unaweza ukaangalia na ukajiunga na group letu la nywele. Tunajifunza kutunza nywele zetu za asili nyumbani kwa kutumia vitu ambavyo vinapatikana na wote tunaweza kuvipata kwa urahisi kabisa. Kwa hiyo utakuwa unafanya hivyo kwa kichwa chako kizima. Usiwe na haraka na nywele zako, tumia muda kwenye kichwa chako, fanya taratibu kabisa ili usizikate, maana nywele zetu hazikui kwa sababu tunazichana zikiwa kavu, kwa sababu tuna haraka nazo, tunazikatakata na mikono au na kichana. Kwa hiyo unatumia muda wako, unapaka kwanza kwenye ngozi, una massage. Baada ya kumassage unapaka mpaka kwenye ncha ya nywele yako. Baada ya kupaka hivyo, unakuwa sasa unapitisha tena vidole kuhakikisha kama imejifunga funga nywele yako au kama kuna kitu chochote kimejifunga, basi unatoa na jeli hii. Kwa sababu jeli hii inateleza, kwa hiyo nywele zako haziwezi kukatika. Kwa hiyo utafanya hivyo, utatumia muda kama hapo, na hatua inayofuata ni hatua hiyo, utasuka tena mabutu. Kwa haya ambao huwezi kujisuka butu, unaweza ukasuka butu la kawaida au ukafunga na uzi au ukafunga na rubber band ili tu kikae, ili isikusumbue unapoendelea na zingine, kama hivyo mimi ninavyofanya. Baada ya hapo kisha maliza kichwa kizima, kwa unaweza ukapaka na mafuta, ni sawa hapa hapa, ili baadaye ukija kuosha nywele zinakuwa sawa. Lakini kwa mimi sijapaka mafuta, lakini unaweza ukapaka na mafuta, mafuta ya maji, mafuta ya castor oil, mafuta ya nazi, mafuta yote ambayo wewe unatumia. Bamia ni nzuri sana, yaani ukipaka tu unaona matokeo kama hapa inavyoonekana. Baada ya hapo mimi nimemaliza kupaka kichwa changu kote na nimesuka mabutu yangu, na hatua inayofuata naendelea kuweka, maana jeli hii nimetengeneza nyingi na imebaki na sitaki kuibakiza. Kwa hiyo naendelea kupaka sehemu ya mbele kama unavyoona. Jeli pia unaweza ukabania nywele Usitumie jeli za dukani, unaweza kutumia inabana nywele vizuri kabisa. Nywele zinakuwa safi na salama. Kwa hiyo hivyo napaka huko mbele, napaka nyuma, napaka katikati, napaka kila eneo la nywele yangu kuhakikisha kwamba kila kona, kila eneo jeli hii imepita na jeli hii ipo ya kutosha. Usisahau kusubscribe alama nyekundu hapo chini ili ujiunge na chaneli yangu. Pindi ninapoposti video unakuwa kwanza kuiona. Baada ya hapo unahitaji kofia ya plastic. Kama una kofia unaweza kutumia mfuko wa plastiki, ni sawa kabisa na haina shida. Baada ya hapo utauvaa kwa dakika 45 au zaidi ya dakika 45 kama una muda wa kutosha. Na baada ya hapo utaosha nywele zako, utapaka mafuta na kustyle style yoyote ile ambayo wewe unapenda. Asante sana kwa kuangalia video yangu na karibu tena kwenye chaneli yangu. Usisahau kulike, kama una swali unaweza ukauliza hapo chini, lakini ipe hii video like, lakini pia kumbuka kusubscribe. Asante sana na karibu sana wakati mwingine kwenye chaneli hii.